Kama maelekezo ya serikali yalivyo, kwa ikiwezekana kila kata au kila mtaa kuwe na polisi jamii. Kupitia mashindano haya elimu inatolewa kabla ya kuanza mpira, wakati wa mapumziko na baada ya mpira, juu ya kuanzisha vikundi vya polisi jamii katika maeneo yetu, lakini na umuhimu wa kila mwananchi kushiriki katika swala zima la usalama. Yote haya yanafanya mashindano haya yaongeze thamani, sio tu kuleta furaha, urafiki na yale mambo mengine ya michezo na afya, lakini zaidi ya hapo pia kuongeza usalama katika maeneo ambayo watu hawa wanatoka, vijana hawa wanatoka, na kama ambavyo mmesikia yameanzia ngazi za wilaya na sasa tuko ngazi ya mkoa, lakini unaona jinsi ambavyo wameshikamana, wameungana, wameongeza umoja, wameongeza ushirikiano, na wote hawa wanaongea lugha moja juu ya usalama na amani katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo kupitia mashindano haya ya Polisi Jamii Cup ni wazi kwetu ni ya msingi sana na ya faida sana, kwa sababu tunategemea wote wanaoshiriki hapa watatoka kwa dhati wakiwa na nia moja ya kuhakikisha usalama katika mkoa wetu wa Dodoma.
Haya mashindano yatakuwa ni endelevu, lakini lengo kubwa ni michezo kwa vijana katika kupambana na uhalifu mbalimbali ikiwemo dawa za kulevya, mauaji, ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa hiyo yote tunatoa elimu. Kwa hiyo kabla mchezo haijaanza au wakati mchezo inaendelea, elimu inatolewa na wakaguzi wa kata. Michezo hii imefanyika kuanzia ngazi za wilaya, kwa hiyo wilaya zote zimeshiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo hii mchezo itakuwa ni endelevu na vijana tumepata jukwaa la kutoa elimu kuhusiana na usalama, ulinzi wa shirikishi. Kwa hiyo niseme kwamba vijana wamepata elimu na tumewaomba vijana watoe taarifa za uhalifu na wahalifu, washirikiane na jeshi la polisi, kwa sababu uhalifu, mapambano ya uhalifu katika kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu yanaanza na mimi kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, lakini wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo mapambano yanaanza mimi, wewe na sisi sote. Asante.